أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا أو مطرودا. اللهم يا الله اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. أما بعد، Sifa za ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani za ziada zimfikie kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote waliojitahidi kushikamana na mwendo wake na maelekezo yake na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie na sisi katika wale waliojitahidi kuweza kushikamana na mafunzo yake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho. Ama baad, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, natanguliza maamkizi ya Kiislamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa mara nyingine shukran kwa usikilizaji wenu na ufuataji wa darasa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri, na kama jinsi ilivyokuwa kawaida yetu na nilivyokuwa nikitangazia wiki iliyopita ni kwamba hatimaye darasa la leo, ndugu zangu Waislamu, litakuwa ni darasa la mwisho kabisa katika mlango wa tahara. Na kibinafsi ninazitoa shukrani zake Allah subhanahu wa ta'ala kuona Allah ametujalia na ametuwezesha kuweza kumaliza huu mlango. Ama kweli hatungeliweza kumaliza isipokuwa kwa rehma zake, kwa utukufu wake na katika fadhila zake. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu almu'minun. Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema kuambia Waislamu ni kwa fadhila zake Allah na ni kwa ajili ya rehma zake Allah, basi waaminifu wawe daiman ni wenye raha na wenye kufurahi. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah darasa letu la siku leo tutazungumzia mambo mawili au matatu. Tutazungumzia alhaid na tutazungumzia an-nifas na tutazungumzia al-istihadha. Kwa mara nyingine, alhaid na an-nifas na al-istihadha. Kwanza tunapozungumzia mada ya alhaid, neno hili katika lugha ya Kiswahili kama kawaida ni hedhi au siku zile ambazo mwanamama huwa zinampitia, na anapokuwa katika siku hizo ni kwamba shar'an, kisheria, ameruhusiwa kuto kusali na ameruhusiwa kuto kufunga na pia ameruhusiwa kuto kuonana na mume wake, yani katika ibada ya aljimaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo matatu muhimu sana ambayo napendelea tuyazingatie, ya kwamba wakati hili jambo linapomtokea mwanamama, yaliyosalia labda wanavyoni walikuwa na ikhtilafu ndani yake, lakini alhamdulillah nadhani tulizungumzia wazi kabisa. Kwa hiyo alhaid au an-nifas ni mambo ambayo mwanamama akiwemo ni kwamba mambo matatu haruhusiwi kufanya. Jambo la kwanza hasatan ni kwamba haruhusiwi kuswali. Jambo la pili, haruhusiwi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na jambo la tatu, haruhusiwi kukutana kimwili na mume wake. Yani dhif ila dhalik, ukitaka kuongezea kama kutufu Baitullahi alharam pia haruhusiwi, na hali kadhalika kuisoma Qur'ani haruhusiwi, Na hali kadhalika kuikaa msikitini katika hali ya hedhi hiyo haruhusiwi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kutokana na hali hii inayomtokea mwanamama, na ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu na hiyo ni moja miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amependelea na akataka Al-Qadir Al-Muqtadir aweze kumpa nafasi mwanamama ya mapumziko. Kwa hiyo tukaambiwa katika lugha, taarifuhu aslu al-haid fi lugha as-sailan, yani asili yake ni jambo kuteremka au ni kitu kuteremka, kinatoka sehemu kinateremka kwa chini. Walmuradu bihi huna الدم الخارج من قبل المرأة حال صحتها من غير سبب ولادة ولا افتضار. Yani kwamba ni hali, ni damu, hali yenyewe ni damu ambayo huwa inamtoka mwanamama, yani si kwa ajili ya baada ya kuzaa au kwa ajili ya ugonjwa. Kwa hiyo tunaelewa wazi wazi ya kwamba damu hiyo ambayo inamtoka mwanamama katika muda maalum, katika siku maalum na katika muda maalum, katika siku maalum, ni kwamba kina mama kwa ujumla huwa wanafahamu na wanaelewa ya kwamba wana siku zao. Tunapozungumzia kwamba wana siku zao, bimaana kila mwanamama anakuwa anatambua tarehe fulani, baina tarehe fulani au tarehe fulani, hizi ni siku zangu. Na huu ni uslubu tu wa mazungumzo au wa kimaneno. Anapozungumzia kwamba ni siku zake, ina maana ni zile siku ambazo zinaitwa kwamba hawezi akaswali ndani yake na hawezi akafunga ndani yake, wa hali kadhalika hawezi akakutana na mume wake kimwili. Kwa hiyo wanavyuoni wakasema kwamba katika ile damu ambayo inamtoka mwanamama, pale ndipo ambapo zile damu zikaitwa nini? Alhaid. Wala kuna baadhi ya watu wanajifikiria kwamba labda ni damu zinazotoka kwa ajili ya magonjwa. Si damu ambazo zinatoka kwa ajili ya magonjwa, kwa sababu damu ambazo zinatoka kwa ajili ya magonjwa haziitwi kwamba ni damu za hedhi, zinakuwa ni damu za aina yake. Kwa hiyo moja kwa moja, na damu hizo hazitoki kwa sababu eti mwanamama amezaa, kwa sababu tutakuja kuiona damu ambayo mwanamama inamtoka baada ya kuzaa ina jina lake lingine ambalo ni annifas. Hiyo tutakuja kuiona baadaye. Ama kwa hivi sasa, ndugu yangu Muislamu, na subhanallah, ni jambo la masikitiko sana na ni jambo la kutia huzuni kuona baadhi au wengi wa kina mama masuala haya huwa hawayatambui, kwa sababu labda ya mwanamama kuona aibu kuuliza baadhi ya masuala katika dini yanahusikana na swali hilo, au swali lenyewe linaambatana na maswali ya damu. Kwa hiyo subhanallah, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama nilivyosema kabla ya hapo, watu wawili kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasallam, watu wawili wana hatari ya kuto kupata elimu. Yani watu wawili wana hatari au wana tatizo ya kuto kupata elimu. Mtu wa kwanza ambaye ana tatizo ya kuto kupata elimu ni mtu ambaye huwa kila mara ana aibu kuuliza ili aelewe katika dini. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye ujuzi, ulizeni wenye elimu ikiwa kwamba hamjui, ili muweze kujua. Subhanallah. Na hali kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia kumbe aibu huwa inasababisha mtu kuto kujua masuala ya dini yake au hukumu fulani fulani katika dini yake, wa hususan katika mada hizi ambazo tunazizungumzia za alhaid wa nifas. Kwa hiyo ndugu Muislam, jambo la pili Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuzindua akituambia kwamba jambo la pili linasababisha mtu kutokuwa na elimu ni kiburi. Yani mtu kwa sababu ya kiburi anaona hilo swali ni swali dogo sana, mimi naona siwezi nikaliuliza, au hamna thamani ya kuliuliza. Yani takaburan, yani kwa kiburi tu anakosa elimu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha kwamba yani kutafuta elimu, ndugu zangu Waislamu, ni ibada, na mithali ni jambo Allah analizungumzia, kwa sababu Allah katuambia katika Qur'ani, wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, kama ikiwa watakuuliza kuhusu hedhi, Basi wajibu wa Waislamu ya kwamba hedhi hiyo ni madhara, ya kwamba fa'tazilu nisaa fil mahid, wanaume waepukane na wake zao katika siku hizo. Subhanallah, fa'tazilu nisaa fil mahid hatta yatuhurna, mpaka hapo watakapotahirika. Fa in tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah, watakapokuwa ni wasafi basi tekelezeni mahala ambapo Allah kakuamrisheni kutekeleza ibada, yani katika ile sehemu ambapo inajulikana kielimu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, damu hii kama tulivyosema ina muda wake maalum. Kwa hiyo mtu asiji akasema mimi nimeikaa hedhi kwa muda wa siku mfano 10 au siku 15 au siku 20. Bimaana mwanamama anaweza katokewa na hali ya kutokwa na damu, alafu akajifikiria au akawazia kwamba bado yupo katika hali yake ya nini, ya hedhi. Ukakuta mwanamama haswali, hafungi, kumbe yote ni makosa matupu. Kwa hiyo hedhi yenyewe au damu kutoka mwanamama kutoka na damu, kuna muda maalum ambapo lazima ukadiriwe ni muda wa kiasi gani damu hizo zinaweza zikatoka na ni muda gani zitasimama, ili mwanamama ajue kwamba hivi sasa ninaweza nikaswali. Sikiliza muda wake, wanavyuoni wanasemaje? Yara kathiru min alulama anna waqtahu la yabda'u qabla bulughi al-untha 9 sinin. Wanavyuoni wengi wanakubaliana kwamba kabla ya miaka 9 mtoto wa kike hawezi akaona hedhi. Yani bimaana ya kwamba kuanzia kwenye miaka anapobalighi mtoto mwanamke, kuanzia kwenye miaka 9, basi hapo ndipo anahesabiwa kwamba damu inayomtoka katika muda maalum na katika sifa maalum ni damu ya hedhi. Kinyume na hapo tunakimbilia katika uchunguzi na katika sifa ya damu zile. Mfano, kama mtoto wa kike chini ya miaka 9 atatokwa na damu, basi moja kwa moja damu hii inaweza ikasababishwa labda na maumivu fulani fulani au na kuumia kwa mtoto wa kike, au labda ni hali nyingine. Kwa hiyo kuna sifa ambazo damu hiyo inachunguzwa labda na mama au na wadakta ili waweze kutoa uamuzi kwamba damu hii ni damu ya hedhi au ni damu ya nini, ni damu ya maumivu au ya magonjwa, kwa sababu imeshakuwa katika kawaida ya kwamba damu hiyo ina sifa mbili kubwa sana, au sifa tatu. Sifa ya kwanza ni kwamba huwa inatoka hali ya kuwa imegandana gandana. Sifa ya pili inatoka ni nyeusi nyeusi au nyekundu nyekundu. Kwa hiyo sifa tatu kama hizi ukizipata moja kwa moja unaelewa kwamba damu hii ni ya hedhi. Yani jazia katika sifa tatu hizo, na inapokuwa inatokea katika muda ambao umeshakuwa na ada au na kawaida ya kuiona ndani yake. Na haitoshi, licha na muda na wakati inapokuwa inatokea katika maisha yako, pia rehe yake itakupatia uhakika ya kwamba damu hii ni damu ya nini, ya hedhi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni mambo takriban matano ambayo yanapotokea tu wewe kama mwanamama, hata kama itakuwa ni kabla ya miaka 9, lakini wanavyuoni kwa ujumla wote wanakubaliana ya kwamba mtoto wa kike anapobalighi na anapofikisha miaka 9, na ndiyo ikawa sababu ya kusema kwamba hapa ndipo mtoto anahesabika, mtoto wa kike anahesabika kwamba amevunja ungo, bimaana ya kwamba miaka 9 akitokwa na damu ambazo nimezungumza sifa yake, moja kwa moja tunaelewa kwamba ndio damu ambazo zinakusudiwa. Yani ilman, kwa kuwa na elimu ya kwamba damu ya kawaida huwa haitoki imegandana gandana, na damu ya kawaida huwa inakuwa haina rehe. Tuko Waislamu. Kwa hiyo moja kwa moja unaelewa kwamba hapa kuna nini, kuna kitu. Wanavyuoni wanasema fa idha ra'at ad-dama qabla bulughiha hadha as-sin la yakunu damu al-hayd. Kwa hiyo mtoto wa kike akiona damu kabla ya miaka 9, basi kuna uwezekano mkubwa ya kwamba damu hiyo sio nini, sio ya hedhi, bal damu illatin wa fasadin, Inakuwa ni damu ya ugonjwa na uchafu. Wakad yamtadu ila akhir al-umr, na huenda damu hii ikaendelea kwa muda mrefu. Lakini ala ayati hal, sisi kama kina baba tumesimamishwa na tumekatazwa na Allah kuweza kukutana na wake zetu wanapokuwa katika hali kama hizo. Lakini nataka hapa niwe kidogo mwazi. Mwanamama anaweza kuwa anakurubia siku zake za hedhi, lakini asioni damu, na kwa bahati mbaya akakutana na mume wake, na katika hali ya jimaa damu zile zikatoka katika kile kitendo cha aljimaa cha kukutana kimapenzi. Basi hapa mwanababa anaweza akashtuka baada labda ya kumaliza tendo lile, akashtuka hali ya kuwa damu ipo. Kwa hiyo hapa ni kwamba anakuwa hana makosa, kwa sababu alitenda jambo au alitenda ibada hiyo pasipokuwa alipokuwa kuna uhakika na kwamba damu zilikuwa hazipo, lakini labda inajulikana, labda zilikuwa ziko njiani na zilikuwa hazionekani kwa kadiri ya elimu ya mwanamama na kwa kadiri ya elimu ya mwanababa. Kwa hiyo hapa kidini hamna ubaya wowote wala hakuna fidia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ikiwa kwamba utatenda jambo kama hilo, kuingilia mke wako kimwili, hali ya kuwa katika hedhi, hapo inabidi ufanye kafara. Nazungumzia ni haramun na ni dhambi kubwa sana unapojua kama mke wako katika hali ya hedhi alafu unamuingilia, ni dhambi kubwa na ni katika uchafu miongoni mwa uchafu, na Allah akatukataza kabisa, akatuambia fa'tazilu nisa. Lakini kama itatokea mke wako yuko katika hali nzuri, ni msafi, lakini kwa bahati mbovu haukujua na yeye hakujua kwamba labda ziko njiani, alafu kiibada mkakutana, alafu ghafla kama baada ya dakika fulani fulani zile damu zikawa zimetoka na wewe ukajikuta katika hali kama hiyo, subhanallah, astaghfirullah, basi bila shaka hapo hamna ubaya wowote, na Allah huwa al-ghafurur rahim, Allah atakusamehe wala hamna kafara yoyote, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tunazungumzia kuna baadhi ya watu, kuna baadhi ya kina mama ambao wanafunga uzazi. Salama. Kuna baadhi ya kina mama ambao wanafunga uzazi wao. Unapofunga uzazi kwa kutumia vidonge au kwa kutumia mashindano, kuna uwezekano mkubwa sana damu hizi usizione, ukaikaa muda mrefu sana bila kuziona. Panatokea tatizo wakati vile vidonge unaviacha, damu kama hizi huwa zinatiririka, zinatoka. Na ndugu zangu Waislamu, na mimi nakumbusha kina mama popote pale walipo, Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka jambo isipokuwa kwa ilmu na hikma. Na kwa nini aliliweka jambo hilo? Ndugu zangu Waislamu, wakati mwanamama anatokwa na damu hizi ni dalili ya kuwa ni mzima, ana afya na yuko bikhair walhamdulillah. Lakini wakati damu hizi zinasimama, inamaanisha kwamba mwanamama huyu ana matatizo ya kiafya, lazima haraka sana kamuone daktari. Na ndio maana mwanamama unapokuwa unaona kama damu hizi hazikutoka, mwezi umepita na nusu, lazima kimbia sana ukamuone daktari, kwa sababu ni damu hizi alituambia zinaitwa adha, ni maudhi, yani bimaana ni uchafu unaweza kusababisha madhara katika nini, katika mwili wako. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika muujiza akamjaalia mwanamama kutokuona, mwanamama aliyekuwa mjamzito kutokuona damu, kwa sababu damu zile zikichanganya nafasi ambapo mtoto yupo zinaweza zikamletea madhara. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma zake akajalia damu hizo kukatika na kusimama wakati mwanamama moja kwa moja anafanya nini? Anabeba mimba. Subhanallah, kwa sababu mwanamama kubeba mimba ni moja miongoni mwa dalili za nini? Za afya. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala alituumba na anatuelewa na anatujua, akataka hali hiyo ikutokee mwanamama ili daima na katika hali nzuri uwe kila siku na afya. Hapa tunamuona Bibi Aisha radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu lake, wakati alipokuwa katika harakati za kuhiji, hali kamtokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja akamwambia, ya Aisha, unalazimika kusimamisha harakati za nini, za kuhiji, kwa sababu hauna udhu tena. Bibi Aisha akapatwa na masikitiko na huzuni, akamwambia, ya Rasulullah, nitakuwa nimekosa fadhila kubwa sana za kuhiji na harakati zote za kuhiji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aisha, hiyo ni sunna Allah kaiumba katika watoto, katika mabinti wa nani? Wa Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo anamwambia sina budi na wewe hauna budi isipokuwa kufanya kukubali maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia kwamba damu hiyo inajulikana muda wake inapokutokea ni muda ambao hauzidi wiki nzima, yani siku 7. Na siku 7 ndugu zangu Waislamu ni siku ambayo ndio ya wingi, yani maximum siku 7. Kwa hiyo kuna wale ambao inawatokea siku 3, siku 4, kuna wale ambao inawatokea siku 4, siku 5, siku 5, siku 6, yani maximum hali ya zaidi ni wiki nzima. Na kama tunasema wakati siku 7 zitazidi, basi ni juu yako kama mwanamama kuchunguza zile sifa 5 ambazo tumezizungumzia. Sifa ngapi? Sifa 5. Sifa ya kwanza, je, damu zinaweza kutoka baada ya siku 7 bado zinagandana? Jambo la pili, je, damu ambazo zinakutoka ni nyeusi? Je, jambo la tatu, damu zinaweza kutoka mwanamama baada ya siku 7 ni nyekundu? Baada ya siku 7 damu zinaweza kutoka mwanamama, kwanza ni zile ambazo unazungumzia kwanza zina rehe nzito ambayo hata wewe mwenyewe binafsi hauwezi ukavumilia. Bila shaka kawaida yake ni siku 7, ndio muda ambao umepewa na kidini. Utakapochunguza na ukaona hali hizo zimekutokea na damu imekutokea baada ya siku 7 haina sifa hizo zote, basi ni damu ambayo sio ya hedhi, hamna ubaya wowote kuweza kunawa na kuoga kama kawaida na ukaswali, na baada ya kuswali kama ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukafanya nini? Ukafunga, na mume wako bila shaka anakuwa yuko na uwezo wa kuweza kukutana nao kimwili, kwa sababu sifa za damu ya hedhi tayari zimetoka njiani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo mambo ambayo tunazungumzia katika swali la hedhi. Yani mtu asiwi na mashaka mengi sana na kuweza kuuliza maswala mengi, lakini hayo ndiyo Sayyid Sabiq amezungumzia katika mlango wa nini, wa al-haid, yani kwa kutaka kuweka tu wazi kidogo maswala kama haya. Na subhanallah, kwa kumalizia tu katika mlango huyu ndugu zangu Waislamu, Sheikh wetu Allah amlipe kile la kheri na amnawirie kaburi lake na amjaze kile la kheri, anaitwa Abdul Hamid Kishk ambaye anapatikana katika nchi ya Masri. Aliwahi kutoa kisa kizito sana kuhusikana na masuala ya hedhi. Akasema wakati Allah anazungumza jambo usiwi na mashaka, kuwa na uhakika ya kwamba ni kweli kama alivyotamka Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe huyu alitupa kisa cha mume na mke wake. Mume aliugua, lakini alipougua mke wake alikuwa na ugomvi naye, na mke alikuwa hataki mume wake yani apone, na akawa anatamani mume wake afe, lakini akajaribu njia zote, akakosa njia ya kufanya. Kama kawaida watu wanatumia sumu, lakini mwanamama huyu akakosa sumu ya kutumia. Lakini sasa subhanallah, ndugu zangu Waislamu, Allah atuhifadhi na atustiri na atuzidishie mapenzi yetu na atuzidishie mapenzi baina yetu sisi na wake zetu, amin ya rabbal alamin. Mwanamama huyu kwa sababu ya chuki aliyokuwa nayo hakuwa tena na huruma wakati mume wake ameumwa amelazwa kitandani. Alitafuta mbinu na njia na taratibu za kuweza kummalizia na kuweza kumuua. Lakini huyu mama siku moja alikuwa katika siku zake za hedhi. Alipokuwa katika siku zake alisoma maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini subhanallah akayaelewa kivingine, kwa sababu Allah anatuambia wayasalunaka anil mahid qul huwa adha. Unaulizwa ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunako hedhi, basi mtume akaambiwa aambie waaminifu ya kwamba damu hiyo ni madhara. Damu hiyo ni nini? Ni madhara. Jifikirie, Allah anasema kwamba damu hiyo ni madhara.
Huyu mwanamama alichokitenda, alitenda jambo lizito sana. Alimwandalia mume wake chai. Baada ya kumwandalia mume wake chai, alafu akachukua katika damu zake za hedhi akatia tone limoja tu katika chai, tone limoja katika chai. Moja kwa moja mume wake alipokunywa, ndugu zangu Waislamu, wala hakuweza kuvumilia zaidi ya dakika 30. Zaidi ya dakika 30 mume huyo akawa ameiaga dunia. Na kisa hiki kilipatikana yani katika mazungumzo ya Sheikh aliyozungumza, na tunaamini ya kwamba anaposema Allahu wa adha ni madhara, bi maana damu hiyo ni madhara. Na ndio maana ndugu zangu Waislamu, unaposikia madhara ya ugonjwa ya magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya ukimwi ndugu zangu Waislamu, watu wanajifikiria kwamba ni kwa sababu ya mtu kwenda kuzini kwa wingi. Sio tu kwenda kuzini kwa wingi, bali ni mtu kuzini, akizini na watu ambao wanapotokewa na damu hizi hawajitahirishi, hawaogi, ni uchafu na ni madhara makubwa sana. Kwa hiyo mtu anajikuta yuko anazini na watu ambao wana subhanallah, wana hali, wametoka katika hali ya hedhi, alafu hawakuoga, hawakujitahirisha. Sasa unapofanya tendo la zinaa na watu kama hawa, hapa ndipo uchafu unaingia, na wewe mtu mzima unaingia katika hali iliyokuwa nzito sana ya kuweza kupata magonjwa ya ukimwi. Kwa sababu ni nini? Allah ameaita kwamba ni madhara. Ndio maana akatuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Allah anatuambia wala msikurubi zina. Kwa sababu gani Allah anakuambia msikurubi zina? Kwa sababu unapofikia katika tendo la zina ni kwamba wewe unakuwa tena haujali, je, huyu mwanamke yupo katika siku zake za hedhi wala hayupo katika siku zake za hedhi. Wewe tu ni kuingia moja kwa moja, na unapoingia moja kwa moja unakutana na balaa hili. Allah tukinge sote ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Allah akatutayarisha Waislamu, akatwambia wakina mama wachukue pumzi zao, watulie, wapumzike hadi hapo watakapotahirika. Hapo ndipo wataruhusiwa kusali, na hapo ndipo wataruhusiwa kufunga, na hapo ndipo wataruhusiwa kufanya nini? Kukutana na waume zao katika njia iliyo amrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ambayo Allah anatuwekea, na sisi kama Waislamu lazima tuwe tuko makini na tuwe tuko na elimu kama hii, kwa sababu inatufunza kutokuanguka katika mambo ambayo Allah ameharamisha. Naam. Ama damu ya aina ya pili, ndugu zangu Waislamu, damu ya aina ya pili ni damu inaitwa an-nifas. Damu hii tunaambiwa huwa damu al-kharij min qibali al-mar'a bisababi al-wilada, ni damu ambayo inayomtoka mwanamama kwa sababu hii moja peke yake, kwa sababu amezaa. Kwa sababu amefanya nini? Amezaa. Bimaana baada ya mwanamama kuzaa, kwanza tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanamama wa Kiislamu wote yule ambaye ni mjamzito katika mida hii ninazungumza, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nikisema ad'uka ya Allah biannaka anta Allah la ilaha illa anta al-hayy al-qayyum, kwa majina yako matukufu ya Allah nakuomba umrefishie kila mwanamama ambaye ni mjamzito atakapojifungua ajifungue katika usalama na amani insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa na dini ya kwamba wakati mwanamama anajifungua ni kwamba baada ya mtoto kutoka tumboni kuna damu huwa zinatoka, na hata kabla ya mtoto hajatoka kuna damu pia zinatoka. Kwa hiyo kabla mtoto hajatoka tumboni kuna damu zinatiririka, na wakati mwanamama yuko katika juhudi za mtoto kutoka kuna damu pia zinatiririka, na baada ya kuzaa pia kuna damu zinafanya nini? Zinatiririka. Hizi damu ambazo zinatoka katika nafasi kama hii, hizi zote damu, wa hususan damu ambazo zinatoka baada ya mtoto kutoka, zikaitwa ni damu za nifasi. Kwa nini zinaitwa ni damu ya nifasi? Kwa sababu zinatoka baada ya nafsi kutoka, zikaitwa nini? Nifasi, kwa sababu ni damu zinatoka baada ya nafsi. Ni nafsi imetoka wapi? Imetoka tumboni, sio nafsi imetoka katika mwili. Yani msinisikie vibaya, sawa? So ni vitu viwili tofauti. Nikisema baada ya nafsi kutoka, usielewe kwamba anazungumzia baada ya mtu kufariki.
Yani hiyo haiji yani. Nazungumzia baada ya nafsi kutoka tumboni, sawa, tofauti na baada ya nafsi kutoka katika nini? Katika mwili yani, sawa. Haya, hapa nataka uwe makini sana ndugu zangu Waislamu. Wakati toni la manii linaingia katika tumbo la mwanamama, lile toni la manii linapoanza kujijenga, huwa linajijenga, linafikia muda wa kuwa kama nyama nyama. Yani kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia, yani ya kwamba kuna taratibu zinaenda zinabadilika katika tumbo la mama kutokana na lile toni la manii liliteremshwa katika tumbo la mwanamama. Kwa hiyo nataka unifuate vizuri. Wakati lile toni la manii linajijenga jenga na limekuwa kama nyama nyama, katika miezi labda miwili au mitatu, katika hali kama hii, mizali mikono na kichwa na mapua na miguu havijajijenga, havijaonekana. Kitu kama hiki nyama nyama katika tumbo la mama kikitoka, basi mwanamama huyu si kusema ya kwamba analazimika pia na yeye kusubiri, kwa sababu damu zinazomtoka ni damu za nifasi. Damu hizo wanazuoni hawahesabu kwamba ni damu za nini? Za nifasi. Narudi ndani, kama mwanamama, yani subhanallah, tunaelewa sisi wote ya kwamba kuna taratibu ambazo wanadamu huwa anaumbwa nazo anapokuwa katika tumbo la mama. Anakuwa ni toni la manii, na baada ya kuwa ni toni la manii anageuka kuwa damu damu, na baada ya kuwa damu damu anageuka kuwa nyama nyama, na baada ya kuwa nyama nyama anakuwa kama kitu kilichotafuniwa. Ili mpaka unaviona ukisema kwamba anakuwa kama mkate ulioutafuna alafu ukautema, unakuwa hauna mfumo, yani ni kitu kinaonekana kwamba kipo. Na baada ya muda fulani ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasababisha kile kitu kimekuwa kama kilichotafuniwa kinaanza kuonekana kichwa polepole taratibu, miguu inaweza kuonekana taratibu polepole, na hali kadhalika subhanallah, yani mfumo wa binadamu unaonekana, na sehemu kubwa sana huwa inaonekana kwa ukubwa ni kichwa. Hapa ikiwa kwamba tayari ameshakuwa kama mtu anaonekana ni mtu na ni mtoto tayari, akiwa na mfumo wa binadamu, akitoka tumboni akaanguka kabla ya siku zake, hapa mwanamama ndipo anahesabiwa kwamba anaingia katika siku za damu nifasi, kwa sababu huyu akitoka anakuwa tayari ni binadamu. Ndugu zangu Waislamu, nataka unifuate makini. Katika hadithi al-Qudsi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ni kwamba toni la manii linapoingia katika tumbo la mwanamama, linapoikaa siku 40, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa anabadilisha mfumo wake, linakuwa tena sio toni jinsi lilivyokuwa katika tumbo la mwanamama. Na baada ya siku zingine 40 Allah subhanahu wa ta'ala analigeuza linakuwa yani alaqatan mudghatan, subhanallah, alaqatan, yani inakuwa kama ni kitu kilichokuwa kama damu, sawa. Na baada ya hapo kinakuwa thumma mudghatan, yani baada ya siku 40 zingine kinakuwa kama kitu kilicho yani tafuniwa. Kisha hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia baada ya siku zingine 40 sasa ndipo anaonekana binadamu kwamba ni binadamu. Hizo ni siku ngapi ndugu zangu? 40. Yani siku 40 kisha 40 zinakuwa siku ngapi hizo? 80, sio? Na baada ya siku 80 unaongeza zingine 40 zinakuwa ngapi? 120. Idhan katika siku za 120 na hiyo tunahesabu ni miezi mingapi? Miezi minne, sio? Miezi minne. Hapa ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anamteremsha malaika. Malaika huyu kazi yake ni kuandika mambo manne katika tumbo la mwanamama. Kwanza, malaika huyu anakuja na kazi gani?
anakuja kumpumulia pumzi mwanadamu katika tumbo la mwanamama. Na ndio maana katika dini chini ya miezi 4 huyo haitadirii kwamba ni nani, ni mwanadamu. Na ndio maana akitoka hakuna tabudi ya kumsalia, kinakuwa ni kitu tu kinatafutwa, kinawekwa pasi au kinazikwa kwa Waislamu. Lakini baada ya miezi 4 anakuwa huyo ni binadamu. Kwa hiyo malaika anateremka, anampumulia nini? Pumzi ambazo amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo binadamu anaanza kupumua. Hiyo ni moja. Alafu bwana malaika huyu anaandika mambo manne. Jambo la kwanza analiandika ni nini? Anaandika ni wakati gani huyu mwanadamu, anaandika jambo la kwanza riziki yake. Kwa hiyo subhanallah, ndugu Waislamu, riziki yako imeshatayarishwa, bado iko wapi? Bado iko tumboni. Unasikia mwanadamu akipitwa anaambiwa na ile ilikuwa riziki yangu imeniponyoka tu. Wallahi katika dini hakuna misemo kama hii, eti ilikuwa ni riziki yangu imeniponyoka tu. Yaani ni kwamba unasema kwamba ulitaka upate kitu ambacho hakukadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu. Jambo la pili ni kwamba malaika huyu anaandika muda wako wa kuishi duniani, muda wako wa kuishi duniani, kama ni miaka 20, kama ni miaka 30, kama ni 40, anaandika. Idhan wewe kabla ya kuja duniani ni kwamba Allah alishaandika na malaika anajua siku fulani kiumbe wangu huyu ataiaga dunia. Alafu anaandika mangine mawili, shaqiyun am sa'idun, je, atakuwa katika watu wema au atakuwa katika watu gani? Watu wabaya. Swali hili ndugu zangu Waislamu huwa linachanganya watu wengi sana. Ndio sasa falimadha al-amal, kwa nini mtu ajitaabishe atumike sana kama tayari ameshaandikiwa kwamba ni katika watu wema au ni katika watu wabaya? Mimi na wewe hakuna ambaye anajua. Leo mimi hapa niko natoa mawaidha, hamwezi mkajua kesho naweza nikaenda nikatoa diskuru zingine za aina gani. Lakini haya ni mambo ambayo ni katika ilmu al-ghaib. Wewe kama binadamu tenda lile ambalo unapaswa kutenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, tendeni, hakika kila mmoja ameshatayarishiwa na amesharahisishiwa katika matendo yake. Idhan Allah pekee ndiye ambaye anajua mwisho wa nani, wa binadamu. Lakini wao ukasema na mimi hapana, mimi nishaandikiwa, alafu kaanza kufanya mabaya, au ukasema mimi nishaandikiwa, ukaanza kutenda mema. Kwa hiyo tenda lile ambalo Mwenyezi Mungu amekuwezesha. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, i'malu, tumikeni, fanyeni kazi kwa ajili ya kumridhisha Allah, lakini na kuhakikisheni ya kwamba kazi zenu haitakuwa ndio sababu ya nyinyi kuingia wapi? Kuingia peponi. Masahaba wakachanganyikiwa na wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulullah, hata wewe ya Rasulullah hali kadhalika? Mtume akamwambia hata mimi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa kwa rehema zake Allah ndio nitaingia peponi. Idhan hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana dhamana ya kwamba na yeye ataingia peponi isipokuwa kwa uwezo wake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo masahaba akamwambia Mtume tufanyaje? Akamwambia tumikeni, na kila umoja amerahisishiwa kuingia katika pepo yake Allah. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala jinsi tulivyo aweze kutujalia katika wale ambao wanatenda mema wakitaraji kuingia katika pepo ya Allah, si kwa matendo yao bali ni kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu Muislamu, chini ya miezi 4 mtoto akizaliwa, mwanamama haikai nifasi. Usiniambie mwanamama anaikaa siku 40. Hakuna mwana 40. Alafu swali lingine Waislamu, ili tuweke wazi, katika dini hakuna kitu kinaitwa mwana 40. Watu tumezua, ni katika bid'a. Utamwona mwanamama ameikaa kabisa, ametulia, anajipodoa. Mwanamama mbona uswali? 40 zijaenea. 40 zijaenea. Naosha kwa mtu mzima na huku una uwezo wa kuswali. Mbona hujafunga mama? Mimi mtoto bado ananyonya. Haya, hamna taabu, hiyo inaeleweka. Lakini usilete habari ya kwamba mimi nimeambiwa nikae 40. Hakuna katika dini kitu kinaitwa 40. 40 imewekwa kama maximum, yaani ndio umetokea na hali nzito sana, damu zinakwenda mpaka 40. Lakini unaweza ukaikaa wiki moja, alhamdulillah, ukataharika, damu zikakatika. Kumbe wiki moja ikiisha baada ya kuzaa unaruhusiwa kufanya nini? Sio kusali. Umeikaa alhamdulillah, baada ya wiki mbili damu zimekatika, sio useme nasubiri 40. Hakuna cha 40 kina mama, tusimzingishie mtume au tukamzingishia Allah. Sawa eh? Yani wiki mbili uko safi kabisa, damu zimekatika na unaona hamna ishara zozote, mpaka hata bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata katika riwaya ya Bibi Aisha alikuwa anasema, yani ikiwa kama mtu na mashaka, chukua hata pamba, jaribu kugusagusa, utizame kama kuna athari za damu. Ukiona hamna athari za damu, basi swali, maana damu hizo zimefanya nini? Zimekatika. Lakini yani ikawekwa 40 ya kwamba ndiyo maximum sehemu ambapo mtu kabisa hawezi akazidisha 40. Sawa eh? Lakini tusikae 40 40, tuko wazima, tuko safi, kutoka tunatoka, kurudi tunarudi, kucheka tunacheka, kula tunakula, alafu swala tushinde. Allah tuwezeshe inshallah. Naam. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi hayo ndio masuala ambayo yapo. Na ama kuhusu damu ya mwisho ndugu zangu Waislamu, ni damu ambayo inaitwa al-istihadha, na damu hii nadhani nimeigusia, ni damu ambayo huwa inatokea wakati mwanamama amemzaa mtoto ambaye yuko chini ya miezi 4. Sawa eh? Yani huyo anakuwa anahesabiwa kama hata si mtoto, yani kwa sababu ni kitu kipo tu ambacho Allah alituambia, yani ala mudghatan thumma alaqa thumma mudgha, yani subhanallah, hata ukitizama inakuwa haina sura ya mwanadamu. Kwa hiyo wanasema akasema kwamba ikikutokea unachokifanya kitu kama kile unakichukua, unatafuta pasi, kuna shimo mbali sana na binadamu, unachimba unaweka, si hata kuzika wala hautoosha wala hautosalia kusalia, kwa sababu inakuwa si binadamu, bali alikuwa ni binadamu yuko katika njia ya mfumo na hakuweza kufika kwa makadara ambayo aliyajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, masuala kama haya yote ni masuala ambayo tuliyazungumzia ya kwamba unaoga wakati gani. Bila shaka unaoga wakati muda wa masuala kama haya yote, iwe ni damu al-haid ikifikia mwisho wake ambayo tumesema ni siku 7, damu zikiisha unaoga. Ikiwa ni damu nifas, ikiwa zimekatika kabisa na wala hamna, pia unafanya nini? Unaoga. Kwa ndugu zangu Waislamu, subhanallah, nimependelea haya niyaweke wazi, na kuna baadhi ya masuala ambayo nimezifikiria, nimesema kwamba acha niache mlango wazi, huenda kina mama au kina baba wanaweza kuwa na baadhi ya maswala, na insha Allah naona kwamba nina kama dakika 15 au 20 za kina mama kuweza kuuliza maswala kuhusu hali hiyo. Kwa hiyo insha Allah kina mama, nafasi ya kwenu. Na Sheikh Omar, nitakomea hapo hapo ili labda nitoe nafasi, kwa sababu ninajua ni mada huwa kina mama wana maswala mengi sana kuhusikana na mlango wa yani alhaid wal nifas wal istihada, lakini ili nisichukue muda wote, huenda kuna baadhi ya mambo na kuna baadhi ya hukumu ambazo naweza nikazijibu labda pakiwa pako maswala yoyote yale. Kwa hiyo insha Allah thumma insha Allah tunakaribisha na tunafungua mlango wa maswala. Naam, Sheikh Omar, nafasi yako kwako insha Allah, utizame labda kama kuna mwanamama yote ambaye ana swali lolote upande wake. Naam.
Naam Sheikh, barakallahu fik. Shukran kwa darasa lako hili. Bila shaka wanafikiri wale ndugu zetu ambao kwenye line wamekufahamu. Kama una swali lolote inshallah unaweza ukaomba tufungue line yako kutumia namba 202 262 5134. Naam, kuna mtu ana swali, anaomba swali. Naam, nifungue laini yake ili aulize swali lake insha Allah. Hili ni ndugu yetu wana Karim Krimo.
Naam.
Naam, karibu Bwana Karim. Karim, laini yako imeshafunguliwa, iko wazi.
Halo. Halo.
Sawa.
Naam, Sheikh Hussein, naona mwana Krimo naona labda iko busy kidogo, naona alikuwa ameandika message kwamba ana swali.
Naam.
Basi pengine labda kuna hitilafu fulani labda ya simu upande wake sijui, lakini line yake imeshafunguliwa.
Naam, naam.
Naam, naam.
Sawa sawa. Kuna swali ambalo tu labda nilitaka niweke wazi labda katika wakati labda bwana Karim kuna jiandaa na swali lake. Wanazuoni wanaulizana ni hikma gani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni hikma gani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpatia ruhusa mwanamama kuto kuswali wakati yuko katika siku zake, lakini kwa sababu tunaelewa sote ya kwamba mwanamama anapokuwa katika siku zake swala haswali na wala hakuombwa kulipa sala. Sawa Waislamu, mwanamama hakuombwa kulipa sala, lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba mwanamama akaombwa kulipa siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani bimaana hapa nitawaomba sana wakina mama kuwa makini. Na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaruhusu kuto kuswali swala ambazo zinawapita katika mida hiyo, aidha ya siku 3 au siku 4 hadi siku 7, lakini Allah akawaomba walipe yani siku 7 kwa mujibu wa siku watakazokuwa wamezikaa katika siku zao za hedhi, siku ambazo wamezimisi katika mwezi mtukufu Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani alimu biibadihi, yeye ni mjuzi wa waja wake na anaelewa na anafahamu sana hali ya waja wake. Bimaana wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anaturuhusu anawaruhusu wakina mama kuto kuswali, ni kwamba anaelewa labda kama wataikaa siku 7 bila kuswali, kwa kweli watapata uzito mkubwa sana kuweza kuzilipa zile sala za siku 7, kwa sababu tunazungumzia kwamba yani mara 5, yani mara ngapi? Mara 7 yani. Sawa eh? Kwa hiyo kuna uzito, zitakuwa ni swala nyingi ambazo labda zinaweza zikawahangaisha na zikawaletea uzito wao kuzilipa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akapendelea kina mama walipe mwezi mtukufu Ramadhani, kwa sababu mwezi mtukufu Ramadhani unapatikana mara moja katika nini? Katika mwaka. Kwa hiyo mwanamama ana muda wa kutosha mzuri sana wa kuweza kulipa kwa utaratibu na kwa upole na pasipokuwa na haraka zile siku 7 labda anaweza kuwa amemisi katika yani ule wakati wa siku zake za hedhi. Kwa hiyo hali kadhalika anifas, mwanamama tuseme mfano kama atakuwa na miezi 3 4 kunyonyesha mtoto, hata miezi 5, na baada ya kuwa mtoto ameanza kula moja kwa moja, mwanamama katika hali kama hii anaweza moja kwa moja kuweza kuzilipa zile siku za Ramadhani. Na hali ambayo inatisha inatia masikitiko na huzuni ni kwamba mara nyingi sana kina mama huwa wanapuuzia, alafu mwanamama anajikuta yani Ramadhani 2, hata subhanallah zinafikia Ramadhani hata 3, bado ni deni. Na akumbuke kwamba deni hili litaanguka mpaka siku ya Kiyama. Ni kwamba Allah atakuuliza, kwa sababu kama wewe umekaa unapuuzia yani siku hizo, subhanallah. Yani Sheikh anazungumzia kwamba utamuona mwanamama, Allah awajalie na warahisishie kila la kheri, mwezi mtukufu Ramadhani amezaa, akinyonyesha mtoto, mtoto kwa mtu mzima akawa anatembea, kwa bahati mbaya mwanamama tena akabeba nyingine mimba, akibeba nyingine mimba, bila shaka hatafanya hatafunga huyo Ramadhani mwaka kesho. Sheikh anasema utakuta subhanallah, yani kila mwaka au kila mwaka na nusu mwanamama subhanallah ni mjamzito, na katika hali hii inaleta uzito fulani sana mwanamama kuweza kutekeleza ibada ya saumu, na anajikuta subhanallah Ramadhani kama 3, 4, 5 zinaenda zinapanda juu yake au zinaenda zinakuwa nyingi, na hali ya kuwa jambo kama hili haliwezi. Kwa hiyo inakuwa ni swali la mwanamama kuzungumza na mume wake ili waweze kuelewana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haitakuwa vizuri mwanamama kuweza kuacha ibada ambayo ni faridha kwa sababu labda ya kutokuwa na nafasi ya kuweza kufunga, kwa sababu inamkuta hali hiyo kila mara ni mjamzito kwa miaka takriban mitatu minne ya mfululizo. Kwa hiyo insha Allah nilipendelea na hilo nilete wazi katika rehema zake Allah ni kwamba amemruhusu mwanamama kutokuswali na kutokulipa, alafu akampa nafasi kuweza kufunga baada ya kuwa amesha kwa mtu na uwezo.
Nilikuwa naona sanamu mpira.
Naam, Sheikh Omar,
Naam. Na shukran Sheikh. Naona bwana Krimo amerudi tena, ngoja nimfungue laini yake ili apate kuuliza swali lake inshallah.
karibu. Naam, kuna swali linatokea ndugu zangu Waislamu, tunasikia inshallah.
Karibu bwana Krimo.
Hello?
Naam, tunakusikia vizuri sasa.
Naam.
Sawa Sheikh. Haya Sheikh, haya asante. Hello?
Naam, muulize swali lako, tunakupata vizuri.
Ndiyo Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Karim tafadhal.
Shukran Sheikh Hussein. Vipi mambo Sheikh?
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah barik fik. Tuko salama kabisa na nyinyi?
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu yani.
Naam.
Haya, kabla sijapoteza muda, swali langu ni hili la kwanza, yani na maswala mawili au matatu yani.
Naam. Ndiyo. Karibu Sheikh.
Sa niulize yote kwa pamoja au niulize limoja limoja kwanza Sheikh?
Uliza yote matatu kwa pamoja, nitaenda na nukulu inshallah.
Haya. Swali la kwanza ni kuwa kwamba katika mwanamke kama iko katika siku zake, umesema kuwa kwamba haruhusiwi kuonana na mume wake.
Naam. Naam.
Sasa katika hizo siku, je, anaruhusiwa kulala pamoja na mume wake kwenye kitanda kimoja? Na mume anaruhusiwa kumgusi bila kumuingilia? Hilo ndio swali langu la kwanza. Yaani nakusudia kumgusi bila kumuingilia kwa sababu yuko katika siku zake.
Nimekuelewa Sheikh wangu.
Umenielewa? Ndiyo, asante.
Nimekuelewa vizuri sana.
Swali la pili, je, wakati mwanamke anaingia katika siku zake, je, pale mwanaume au mwanamke anaweza kuwa anajua? Hapo nakuuliza wewe unijibu yani. Katika hizo siku mwanamke yani mwanaume anaweza akajua wakati gani ambapo mimba inaweza ikaingia katika hizo ni kabla au baada? Na kama ikiwa kabla, je, ni siku ngapi? Au ikiwa baada ni siku ngapi? Kusema kama mwanaume akimuingilia mke wake, je, anaweza akapata mimba katika wakati gani?
Naam.
Na suala la tatu, nimesikia unagusia kunako wakati mtoto anazaliwa akishaeneza miezi 4 anakuja anapuliziwa pumzi.
Naam.
Na jambo lingine umegusia ukasema kuwa kwamba ni mambo manne, na katika jambo limoja ambalo umesikia unazungumzia kuwa kwamba anakuwa anapewa riziki yake.
Naam.
Na jambo lingine la mwisho kama sikusahau, nijisikia unazungumzia kuwa kwamba pale Mwenyezi Mungu anakuwa anajua siku, anakuwa anajua mwisho wake ni lini yani, si ndio hivyo kama sikusahau yani.
Naam.
Yaani vitendo vyake Mwenyezi Mungu anajua kama ni yatakuwa mabaya yatakuwa mazuri, si ndio kisu tulichozungumza.
Naam. Kweli kabisa.
Sasa kuna watu wali katika wakati wa Mtume walibarishiwa pepo yani.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na wakati umesema Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anajua hiyo ilmu, ni ilmu ya ghaibu ya Mwenyezi Mungu peke yake yani. Lakini sasa kuna watu ambao walibarikishiwa pepo wakati wanakufa yani, wakati wa mtume yani.
Naam. Naam, naam.
Hapo ndio nimechanganyikiwa kidogo yani, hapo ndio nataka uweze kunifahamisha ili niweze kufahamu yani.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Sasa maswali yako nimeyapata kabisa. Acha tu labda niwafahamishe ndugu zangu Waislamu tuko nao hapa ili wenyewe waelewe, kwa sababu ninapatia kupitia vyombo vya usikilizaji, alafu ni jibu limoja limoja inshallah. Na Muislam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah.
Huyu ni ndugu yetu kwa jina la Abdul Karim, anauliza swali, anasema swali la kwanza nimezungumzia kwamba wakati mwanamama yuko katika siku zake, haki kweli haruhusiwi kukutana na mume wake, au mume wake anakuwa hana haki ya kukutana naye. Anauliza, anasema kwamba je, wanalala kitanda kimoja, na je kuna zingine njia ambazo zinaweza zikatumiwa, kwa sababu muda wa siku 7 labda unakuwa ni muda uliokuwa mwingi sana, huenda labda mume asiwezi kuvumilia na kuweza kusubiri muda wote huyo. Je, kuna zingine njia ambazo mtu anaweza kupitia katika hizo siku 7 ambazo mwanamama yuko katika siku zake? Bila shaka ndugu yangu Abdul Karim, ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Bibi Aisha anatuambia Mtume alayhi salatu wasallam, yani nataka unifuate hadithi hii fupi, lakini nitakuacha wewe ujifikirie mazingira ya hadithi hii. Bibi Aisha anatuambia ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika siku zake, yani katika siku za Bibi Aisha, alikuwa anafanya kila kitu isipokuwa kumwingilia tu basi. Alikuwa akifanya kila kitu isipokuwa kumwingilia katika sehemu yake ya siri. Yani bimaana unaelewa kwamba mke wako bado ni mke wako, unakula naye, unalala naye, unatania naye, unafanya yote ambayo yanawezekana, ila tu kuwa hadhari sana sehemu ambapo Allah anakataza. Tuko Waislamu. Na huyu ni wepesi dini imeleta, kwa sababu Mayahudi wakati wa zama zao, wakati mwanamama alikuwa akiingia katika siku zake, walikuwa wanamuhama kabisa. Alikuwa hachangii nao chakula, alikuwa hazungumzi nao, anaikaa chumbani mwake, na wala hakuna mtu ambaye anayemtizama mpaka siku 7 zinaondoka. Maswahaba wakasikia habari hizo wakashangaa. Ndipo Allah akatuambia wayasalunaka anil mahid, na wakati maswahaba wanakuuliza kuhusu hedhi, yani ndio Mwenyezi Mungu anatuambia qul huwa adha, ni madhara, fa'tazilu nisa, yani jiepusheni wanawake fil mahid, yani katika siku zao zile. Bimaana ya kwamba tunaelewa ifal, na ndio maana Mtume akatuambia yani kama utaweza tenda utakachotenda, ila usielekei pale mahala ambapo ni umekatazwa, ambapo anajulikana yani katika uke wa mwanamke. Yani hapo ndipo dini imetukataza ndugu yangu Abdul Karim. Kinyume na hapo ndugu yangu Muislamu, yani mke wako ni wako, yote yale utakayotenda mizali ni katika mambo ya halal. Na hapa ninataka nizue jambo kubwa sana ili tusibaki na giza katika nini, katika nyuso zetu. Alaala, usijaribu kumtafuta mke wako nyuma yake, katika sehemu ya nyuma yake. Yani nadhani tumeelewa ndugu zangu Waislamu. Yani usimtafute mke wako sehemu ya nyuma ambapo tumekatazwa na ni watu wa kaumu Lut. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, mkimwona mtu anatenda kitendo cha kaumu Lut, faqtulul qatila wal maqtul, basi muue uweni anayetenda na uweni aliyetendewa. Uislamu tuko wapi? Hilo la kwanza ndugu yangu Abdul Karim. Ama kuhusu swali lako la pili, ni wakati gani mimi ninaweza nikajua kwamba mke wangu atabeba mimba au asibebe mimba? Je, ni kabla ya siku zake au ni baada ya siku zake? Kwanza swali hili ndugu yangu Muislamu, Allahu a'la wa a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi sana zaidi.
Kwa sababu swali la mwanamama kubeba mimba ni swali ambalo liko chini ya uwezo na ujuzi wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Uislamu. Lakini tunazungumzia sisi siku zetu za leo ya kwamba tunakuwa na ada na wanamama hiyo wanakuwa nayo. Kuna watu ambao wao subhanallah katika jimaa au katika ibada ya mume na mke huwa hawatumii mifuko, wala ni watu ambao hawajatumia vidonge au mashindano. Kwa hiyo nakwambia mimi kuna siku ambazo najaribu kuepukana na mume wangu ili nisifanye nini? Ili nisipate mimba. Anakwambia kuna tarehe fulani, hizo tariki ukizizingatia au siku utakutana na mke wako kiibada, basi kuna hatari na kuna chance kubwa sana mke wako kubeba mimba. Na siku hizi zilizungumzwa ya kwamba ni ule muda ambapo siku za mke wako zimekwisha, yani bimaana maximum ya siku 7. Hapa inasemekana kwa sababu fuko la uzazi linakuwa liko tayari kupokea mbegu za kiume. Waislamu tuko, yani fuko la uzazi linakuwa liko tayari kupokea mbegu za kiume. Kwa hiyo wakati wa kutana na mke wako katika nafasi kama hii, kuna uwezekano mkubwa sana wa mke kuwa mjamzito. Lakini haya kama waaminifu na kama wanadini hatulipatishi, ila tunasema ni uwezekano upo kwa muono wa waganga na wadakta, ila tunasema ya kwamba unaweza ukaonana na mke wako katika njia hiyo ya baada ya siku zake 7, alafu mimba isipatikane, na unaweza ukaonana naye kabla ya siku chache tu yeye kuingia katika siku zake, alafu mimba pia ikafanya nini? Ikapatikana. Kwa hiyo lillahi mulku samawati wal ardh yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawwijuhum dhukurana wa inatha wa yaf'alu ma yasha. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yeye ndiye mfalme wa mbingu na ardhi, anampa mtakaye mtoto wa kiume na anampa mtakaye mtoto wa kike na anampa mtakaye mtoto wa kiume, na anamfanya mtakaye kuwa ngumba hazai, na yeye ndiye Mwenyezi Mungu mjuzi wa kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama jinsi tunafunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu, kulikoni mtu kujifikiria kwamba mke wangu labda katika hii mida nikionana naye kimwili atabeba mimba? Kumbuka kusoma dua kabla ya kuonana naye. Dua yenyewe mtu anatuambia aje, atakapoonana mke na mume wake au mume na mke wake, basi wasome dua, Allahumma jannibna ash-shaytan, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Ee Mwenyezi Mungu, tuepushe shaytani na ukiepushe, yani na umwepushe shaytani yule ambaye utakayemruzuku sisi katika usiku wetu wa leo. Ndio tumepata ndugu zangu Waislamu, hii ndio dua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufunza ya kwamba unamwomba Mwenyezi Mungu dua, pamoja na kuwa masikitiko na mahuzuniko ni kwamba mwanadamu awe ni mke au mume, huwa mara nyingi sana tunasahau kuomba dua kama hizi. Subhanallah, yani unaomba dua kabla ya kuanza kitendo, kwa sababu wanavyuoni wanasema wallahu a'la wa a'lam, wakati mume na mke katika ibada ya kuonana kimwili ni kwamba kama hawakusoma dua, kuna uwezekano shaitani anakuwa watatu wao, yani bimaana shaitani anashirikiana nao katika kile kitendo. Mwenyezi Mungu atunusuru watu wa Uislamu. Haya ni mambo ambayo hatuyaoni, lakini wanavyuoni wanasema kwa nini mtume alete dua hapa, alafu dua yenyewe inahusikana na kumwomba Allah atuepushe na shaitani na atuepushe na akiepushe kile kitakachoruzukiwa hapa na shaitani pia. Bimaana yule mtoto atakayekuwa asiguswe na nani? Na shaitani, ili aje kuwa mtoto mwema, mtoto wa kheri, mtoto wa baraka, na aje kuwasikia wazazi na kuwatii wazazi, ili wazazi wapate raha na amani katika maisha yao. Kwa hiyo dua hii ndugu zangu Waislamu muhimu sana tunapokuwa tuko katika ibada ya aljimaa au katika ibada katika kitanda ya kimwili, lazima tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala dua hii, Allahumma jannibna shaitan wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Hilo ni limoja ndugu yangu Muislamu, ya kwamba hakuna anayejua kwa kweli ni nani ambaye ni wakati gani mwanamke anaweza kupata ujauzito, kwa sababu yote hayo ni katika mikono yake subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye anayegawa na yeye ndiye ambaye anatoa. Allah tuwezeshe katika wale wenye kusikia maneno wanafuata katika njia nzuri inshallah. Ama swali lake la mwisho ndugu zangu Waislamu, aliuliza, nimezungumzia kwamba binadamu Anapoeneza zile siku 120 miezi minne, ni kwamba Allah anamteremsha malaika, malaika huyo anaandika mambo manne. Jambo la kwanza anaandika nini? Anampumulia pumzi kwanza, lakini anaandika kwanza subhanallah, yani riziki yake. Alafu tena jambo la pili anaandika ajali yake, yani ni muda wa kiasi gani binadamu huyu ataishi. Alafu anaandika mambo mawili ya mwisho, shaqiyan au sa'idan, atakuwa ni katika watu wema au atakuwa katika watu waovu. Ndugu yetu anauliza anasema, vipi ikiwa kwamba mimi ninasema au mafunzo anasema ya kwamba binadamu huyu tayari anayejua mwisho wake na mafikio yake ni Allah na ni katika ilmu al-ghaib. Ilikuwaje tusikie zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya masahaba walibashiriwa pepo? Ina maana Mtume alijua kwamba hawa ni wa peponi, na wakati wa elimu ya nani? Ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka ya kwamba wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia jambo, kumbuka aya katika sura An-Najm, Allah anatuambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya kwamba mtume hatamki kwa matamanivu yake. Sawa eh? Mtume hatamki kwa kutaka kwake, na kila anachotamka ni wahyi, ni maelekezo anayofikishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume albashiria masahaba kama 10 na zaidi ya kwamba ni watu wa peponi, akiwemo Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali. Hawa ni wanne, na wengine ambao mtume alayhi salatu wasallam aligusia. Na katika wengine mtume aligusia ni nani? Bilal ibn Rabah. Lakini nafahamu kisa, mtume akumhadithia tu moja kwa moja, alimhadithia baada ya kutoka katika safari ya Isra'u wal Mi'raj. Hapa ndipo mtume aliteremka, alipoteremka mbinguni akamwambia, ya Bilal, lima sabaktani ila aljanna, ilikuwaje nitangulie peponi? Bilal akafahamu, vipi ya Rasulullah mimi nitakutangulia peponi? Mtume akamwambia, na hapa ya kwamba nilisikia nyayo zako unapita pita peponi. Ya subhanallah, kumbe kuna watu nafsi zao wameshaandikwa ni watu wa peponi, kumbe bado wako wapi? Wako duniani. Wasanti kote, yani mtu tayari umeshaandikiwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa bado uko ardhini, hayyun yurzaq, bado uko hai unaruzukiwa. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo mema unayotenda, kwa sababu ya kheri ambazo unazitenda, na Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu ya kwamba mwisho wako ni mwisho mwema. Na ndio maana ilikuwa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika dua zake za kila siku, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, e Mwenyezi Mungu tupe mwisho mwema, e Mwenyezi Mungu tupe mwisho mwema, e Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu tupe mwisho mwema. Kwa hiyo kuna wale watu ambao Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alifunguliwa na Allah, na hila tulikatai, kwa sababu katika ilmu al-ghaibi ni kwamba kuna elimu ambayo inaitwa ilmu ladun, ambayo Mwenyezi Mungu aliwafungulia mitume wakajua. Na ndio maana mtume kila mara anawaambia masahaba, lau ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wala bakaytum kathira, laiti mngelijua yote ninayoyajua mngelifanya nini? Mngelicheka kidogo na mkalia sana. Ila kuna mambo ambayo mitume wanajua na hali ya kuwa sisi hatufanye nini? Hatujui. Na hayo ni katika hususiyat, mambo ambayo Mwenyezi Mungu aliwajalia mitume peke yao. Kwa hiyo ndugu yangu, mtume kuwabashiria masahaba ya kwamba ni min ahli aljanna, ni kwamba hiyo ilikuwa ni bishara nzuri, kwa sababu tayari Allah kishamfungulia, Allah kaiweka nuru katika kifua chake kumuonyesha ya kwamba huyu hapa ameshakadiriwa kuwa na matendo mazuri katika maisha yake na kuwa na matendo mazuri pia hadi mwisho maisha yake. Na hii ikawa ni dua mtume akasisitiza na kuomba Waislamu kila mara wanaomba Allah awajalie kuwa na mwisho mwema. Na ndio akatwambia rahimallahu mra'an tala umruhu wa hasuna khatimuhu, yani Mwenyezi Mungu amrehemu mja wake aliyejaliwa umri mrefu na matendo mema, au akamalizia na yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo na Sheikh Omar, kwa ufupi tu, hayo ndio ambayo nilipendelea kuweka wazi kwa ajili ya ndugu yetu Abdul Karim alipouliza swali lake. Sijui kama kuna wengine uko nao njiani.
Hapana Sheikh, nashukuru sana kwa maswali yako, kwa majibu yako Sheikh.
Na maswali yako mengi, kuna maswali mengine mawili ambayo yamekuja.
Barakallahu fik. Naam.
Kuna moja anatoka kwa ndugu yetu Sheikh Salum. Karibu Sheikh Salum.
Alaikum
Allahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Salum, tafadhali.
Nashukuru sana kwa darasa lako, tunazidi kufaidika na kuelimika. Kweli hatuna la kulipa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kupoteza muda, ni swali langu kama ulivyotanguliza kwa yule, sitaki tuendelee twende katika wale watu kwamba umewasema kwamba wataikosa pepo ya Mwenyezi Mungu, mmoja wao akiwepo yule ambaye kwamba hapendi kuuliza ili aweze kuelimika na dini yake. Swali langu ni dogo tu, nitaka kujua je, tumesikia hawa hizi aina za hedhi na nifasi, damu zote ambazo kwamba zinawakuta dada zetu, mama zetu. Ni naelewa vizuri sana kwamba Sheikh Hussein Malande aliwahi kuzungumzia aina ya jinsi ya kujitaharisha, lakini katika njia ya kuelimisha jamii, je, unaweza ukatupa mukhtasari kidogo kwa jinsi gani ya kujitoharisha baada ya mwanamama kuwa katika hali kama hii? Ndio swali langu tu hilo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Barakallah fik Sheikh Salum. Ana ndugu yetu Muislamu yuko Marekani pia anauliza, anasema alhamdulillah, kwanza ametoa shukrani kwa darasa unalitoa, Allah mlipe kila kheri kwa shukrani zake. Anauliza, tumezungumzia maswali ya hedhi lakini hatukuzungumzia ni vipi mwanamama atajitaharisha. Na mimi na imani ya kwamba darasa hili tuligusia, labda kwa bahati mbaya au nzuri, kuna baadhi wanaweza kuwa walikuwa hawapo, na tulizungumzia swali la ghusl janaba, sawa, jinsi ya kuoga janaba. Bila shaka tumezungumzia kwamba yani utaratibu wa kuoga janaba uko pale pale, kwa sababu damu ya hedhi, bi maana unapokuwa umetoka katika siku zako, ina maana wewe kwanza, jambo la kwanza kabisa inabidi unuie kuoga nini? Kuoga janaba. Yani awwal shay, yani jambo la kwanza kabisa lazima unuie an-niyya, yani bighusl janaba. Hilo la kwanza. Jambo la pili tukazungumzia utaratibu wa jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akioga na nani? Na Bibi Aisha. Na tukazungumzia upokezi, yani upokezi aina mbili. Kuna upokezi uliopokelewa na Bibi Aisha akizungumzia kwa sababu alikuwa akioga na mume wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukasema kwamba ni sunna, mume na mke kuoga pamoja ni sunna, sawa? Na kama kuna jinsi fanyeni, kwa sababu ni katika sunna Bwana Mtume alaihi salatu wasallam. Na tukazungumzia upokezi mwingine uliopokelewa na Ummu Salama, pia na yeye ni Ummul Mu'minin, ni katika mama waaminifu, ni mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tukazungumzia kwamba Mtume alaihi salatu wasallam, haraka haraka ndugu yangu, alikuwa jambo la kwanza akianza baada ya kuwa amenuia na mwanamama ameshatoharika, ameshakuwa safi, mbona kama damu zimesimama, amehakikisha kwamba hakuna lolote linalotoka moja kwa moja. Jambo la kwanza nia cha kuwepo, lazima unuie kwamba unataka kuoga alhaid, hedhi. Kwa hiyo una maji yako hapo, kama zama za zamani ulikuwa unatumia ndoo. Jambo la kwanza unafanya, usiingize mikono yako katika ndoo, bali unachukua kikombe unachota maji au unachukua maji kuna kutoka katika ndoo, unamwagia nje yale maji, unanawa au unaosha viganja vyako viwili mara ngapi? Mara tatu. Hivi ndio jinsi Bwana Mtume alikuwa akianza. Na baada ya hapo moja kwa moja Bibi Aisha anatuambia kwamba jambo la pili Mtume alikuwa akifanya, alikuwa akiosha sehemu yake ya siri. Kwa hiyo sehemu yako ya siri kama mwanababa, bi maana uume wako unauosha, na mwanamama uke wako pia unafanya nini? Unauosha. Unahakikisha kabisa kama ni pasafi na uchafu wote umetoka sehemu zote. Baada ya kumaliza haraka hii, moja kwa moja Mtume alikuwa anatawaza kama jinsi anavyotawaza akitaka kufanya nini? Akitaka kuswali. Isipokuwa kasoro tu alikuwa haoshi miguu. Kwa hiyo miguu alikuwa anaiosha dakika ya mwisho kabisa anapomaliza kuoga, ndio anamalizia na nini? Na miguu. Kwa hiyo kwa ufupi, ndio Muislamu, huu ni upokezi wa Bibi Aisha. Ama upokezi wa Ummu Salama anatuambia kwamba Mtume alayhi salatu wasalam pia katika wakati alipokuwa akiweka maji kichwani, alikuwa anahakikisha kwamba maji yanafika kwenye nini? Kwenye ncha za nywele, ndani kabisa kwenye ngozi ya kichwa, ili uhakikishe kwamba uogaji wako umekamilika vizuri sana. Kwa hiyo tukasema uogaji wa mwanaume hautofautiani na uogaji wa mwanamke isipokuwa katika mambo haya mawili. Ama mwanamke anapooga anazidisha mambo mawili. Jambo la kwanza, halazimiki kufumua nywele zake, yani jinsi alivyozisuka anaweza kaziacha vile vile, Akamwangia maji juu, lakini ahakikishe maji yamefika wapi? Kwenye ncha za kichwa. Hiyo ni moja. Na ndipo hapo panakuja hukumu ya meshi, ni halali au ni haramu, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana wa maji kutokufika kichwani. Na si tu hivyo, mtu anakuwa na kofia akiogaoga kila mara katika kichwa atasababisha meshi zake kulikuwa kuikaa miezi miwili, zitaikaa mwezi, hata mwezi ufiki, zitaikaa wiki hizi wiki mbili. Na hapo panatoka ugomvi wa mke kuto kutaka kuoga kila mara, na hii inasababisha ugomvi baina yake na nani? Na mume wake, kwa sababu anataka kuonana kiibada, labda mume anamhitajia, anamwambia hata sina muda. Maajabu sasa, vichekesho ni kwamba anaonana na mume wake, alafu akitaka kwenda kuoga anatia kasashe, haiti kidini. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ya kwamba mwanamke halazimiki kufumua nywele zake za kawaida za asili, anaziacha, lakini anahakikisha maji yamefika. Ama jambo la pili ambalo mwanamke anafanya pia katika wakati ni kwamba maji yale yale inakuwa ni vizuri achukue pamba aongezee manukato kidogo juu yake, alafu apitishe sehemu yake ya uke katika kuhakikisha kwamba ile rehe ambayo ni nzito tulizungumzia katika masuala ya hedhi, ile rehe iwe imetoka, ili yeye na mume wake piko rehe ambayo inapitikana baina yao, na ni rehe nzuri sana, kwa sababu kuna baadhi ya wakina mama au wakina dada waliachika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya rehe nzito ambayo waume hawakuweza kuvumilia. Kwa hiyo ikawekwa ya kwamba mwanamke akaruhusiwa kuweka kitu tunaweza tukasema kama perfume yani, au manukato katika hali ya kuvuta na kutoa ile rehe mbaya ambayo ilikuwepo kwa muda wa siku ngapi? Kwa muda wa maximum, yani maximum ya siku 7. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naam Sheikh Salum, yani kwa ufupi haraka haraka, hayo ndio ambayo tulikuwa tumegusia siku tulipozungumzia ghusl janaba, kwa sababu mwanamama ambaye na hapa ndugu zangu Waislamu kuna point, mwanamke ambaye anaekaa ndani kwake aliyefiwa na mume wake baada ya miezi 4 na siku 10, subhanallah, wallahi watu wanaleta habari mpya, wanakwambia baada ya miezi 4 na siku 10 lazima aoge nini? Aoge janaba. Mnakubali? Mwanamke aliyefiwa mjane, yani aliyefiwa na mume wake, eti baada ya miezi 4 na siku zake 10 ndani, akitaka kutoka muwatu katika public lazima aoge nini? Aoge janaba. Swali liko hapa ni hili, hiyo janaba inaitwa nini? Ni janaba ya kutokwa na maji ya uzazi, au ni janaba ya hedhi, au ni janaba ya istihada, au ni janaba ya nifasi? Yani ni mambo ambayo katika dini hayamo. Kwa hiyo yule mwanamama amekaa katika eda ya miezi 4 na siku 10 kwa ajili ya mume wake alifariki, haombwi kuoga janaba. Watu wanaombwa kuoga janaba, ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia ndio hawa ambao tumezungumzia hapa, ni kijana ambaye aliyejiotea, au ni mwanamke mwanamume, au mume na mke wamekutana kimapenzi, au mwanamke ambaye yuko katika hali ya hedhi, au mwanamke ambaye yuko katika hali ya nifasi, au mwanamke ambaye yuko katika hali ya istihadha. Na nikazungumzia kwamba istihadha kama kawaida, yani kama utazaa mtoto wa chini ya miezi 4, pala damu ndogo zinatoka, lakini damu hizo hazitakufaa uikae kwa muda kama tumezungumzia mwingi sana, muda siku 40, bali unaikaa kama muda wa mtu ambaye yuko katika siku zake za hedhi za kawaida. Kwa huo ndio uslubu wa mtu kuoga janaba. Alhamdulillah, inategemea na napendelea, naweza kuwa nimejibu swali hilo insha Allah.
Naam Sheikh, shukran kujibu swali hilo. Swali lenye kufuata la mwisho ambalo ninalo natoka kwa ndugu yetu Sheikh Isa.
Naam Sheikh.
Isa akiwa karibu.
Swali la mwisho, karibu Sheikh wangu.
Karibu, line yako iko wazi Sheikh Isa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullah.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh Isa, karibu ndugu yangu.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh, nashukuru sana kwa darasa lako, ni muhimu sana. Tumepata faida, yani Allah subhanahu alayk kulli khair.
Allah barik fik, Allah barik fik.
Ni mambo ya muhimu sana kwa sababu kuna tabia tumezizoea sisi, kama umezungumzia siku 40, mambo tumekuwa tunayazoea ni mambo ya kawaida, kumbe mambo mengine tunaenda kinyume na dini tulikuwa tujui.
Naam.
Kwa hiyo inshallah Allah akujalie subira sana katika kazi unayofanya ya dini na akujalie kheri nyingi sana yani.
Naam, naam. Barakallahu fik Sheikh Isa.
Mimi
Allah yubrik lak.
Nilikuwa na swala la haraka haraka, nilikuwa nasema hivi, swala linaweza kuwa mbili tu, naona nilikuwa nasema katika hizi damu zinakuja, wakina mama wanazitumia katika kuzuia, wanapigwa sindano, wanatumia vidonge, nasikia kuna damu huwa zinatoka. Hizo damu hukumu yake vipi katika dini, au kufunga uzazi katika hali kama vile hiyo? Na swala la pili ulizungumzia katika darasa lako limepita umuhimu wa Suratul Kahfi, simu yangu ikakatika kidogo siku ya Ijumaa ukisoma Suratul Kahfi ulisoma sijui hadithi ya Mtume. Sasa sijui kama unaweza ukanikumbusha kidogo umuhimu wake au faida gani mtu anapata katika kusoma Suratul Kahfi hiyo siku ya Ijumaa. Ndio swala zangu hizo, hapo nimekamilisha.
Naam.
Jazakumullahu khairan.
Barakallahu fik. Huyu ndugu yetu Bwana Isa pia na yuko Marekani anauliza swali ni kwamba na subhanallah sikusajili maswali lake. Lakini nakumbuka hata nichukue swali lake la mwanzo. Nakumbuka anasema ya kwamba kuna hizi shindano ambazo kina mama wanapigwa juu ya masuala ya kuzuia uzazi. Sawa? Zile shindano kuna wakati wakizipigwa zile kuna damu zinatoka ambazo kwa kweli Allahu aalam zinakuwa zijulikani damu za aina gani, kwa sababu zinakuja bila mpangilio. Kwa sababu tunafahamu kwamba damu ya hedhi ina mpangilio, sio? Na kila mwanamama anakuwa anajua na nini tarehe fulani hadi tarehe fulani, na kuna uhakika. Inaweza kama siku moja au kama siku mbili, lakini unakuwa kuna uhakika kwamba ni damu zinajulikana katika muda maalum. Lakini kuna damu ambazo zipo hazipo, maana ziko on and off, on and off. Mtu anakuwa hajui hizi ni damu za aina gani. Ndugu yangu Muislamu, na shukrani Bwana Isa kuuliza swali hili. Damu yoyote ambayo nimezungumzia zile sifa nne hauzioni. Ni sifa nne tano. Ni sifa tano nadhani tumezungumzia. Ni sifa nne, naam. Ni kama sifa nne au tano, bi maana ya kwamba damu kwanza zinazokutoka ni damu ambazo si za kugandana gandana kama maziwa ya kivugutu, yani sawa, yani vidonge vidonge vinatoka, yani vimekamatana kamatana, vimegandana gandana. Katika hali kama hii damu hizi zinakuwa kabisa ni ishara moja miongoni mwa ishara kwamba ni nini? Ni damu za hedhi. Jambo la pili, zinakuja ni nyeusi au nyekundu, sawa, nyeusi au nyekundu, moja kwa moja ukiziona unafahamu hapa kuna maswali. Na jambo la tatu, zinakuwa ziko na rehe nzito sana ambayo hata wewe mwenyewe unashindwa kustahimili, yani kwa Waislamu. Alafu zinakuwa ziko na muda maalum zinaanza, na wao ule muda unakosa uzoea, sawa, na unakuwa unajua kwamba kuna muda fulani utaisha. Kwa hiyo subhanallah, haya ni maswala ndugu zangu Waislamu. Damu kama hii ukiona, na haiwezekani, nataka tuwe makini kidogo hapo, nifuatane vizuri. Haiwezekani damu za hedhi zikutoke mara pili au mara tatu katika mwezi mmoja, mustahili. Zikitoka mara ya pili kabla ya zile siku zako, bimaana uko mgonjwa, na damu hizo sio za hedhi tena, kwa Waislamu, kwa sababu zile zinakuja ndio zikaitwa ni adauria, zina muda wake, zinakwenda zinakaa zinarudi, zinakwenda zinakaa zinarudi. Kwa hiyo ukiona damu zinakutoka mara ya pili, mfano kuna gap ya wiki mbili au siku saba, baada ya siku saba umeona kama zimeporomoka zingine, basi kuwa na uhakika kwamba damu hizo sio za hedhi, na hapo hukumu yake ni kwamba unanawa, sio lazima uoge, unanawa, unajitaharisha na unaswali. Na hata baada ya kuswali ukiona kuna ndogo zimetoka, la basa alaiki, hamna tatizo lolote, lakini hakikisha kwamba kila mara unapokwenda kuswali ya kwamba umejitahirisha kama jinsi unaingia katika haja kubwa au haja nini, haja ndogo, kwa sababu damu hizo zinakuwa ni damu za kawaida. Kutoka Islam. Na swali kwa wazi sio? Ama sasa kuna masuala ambayo kuna mwanamama Mwenyezi Mungu awahifadhi wakina mama, anasema jamani, niombeni dua, mimi nimefunga uzazi kwa muda wa miaka 4, alafu nimeenda kufungua uzazi, ninatoka damu za kuzidia ng'ombe, nashindwa kufahamu damu hizi ni za aina gani. Haya ndio tunazungumzia Waislamu, ya kwamba zile shindano unazozipiga zile huwa zinasababisha mambo mengi sana kiafya. Unamkuta mtu ana tumbo likubwa, wallahi kama haujui na kama akwambia utasema huyu mwana mama na mimba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufunga uzazi. Anaharibu system ya tumbo Mwenyezi Mungu ambayo kaiumba kaiweka. Na tumezungumzia kwamba unapotoka na damu za hedhi ni dalili iliyokuwa 100% ya kwamba afya yako ni bomba, yani afya yako ni nzuri kabisa, yani tuko Waislamu. So wakati unaziwia ni kama mtu akwambia bwana, ukila liai utapata afya. Kwa hiyo kama ukiacha kula liai, afya fulani hautaipata. Iwe ni maziwa vitamin D, kama ukipata jua, kama ukipata jua unakunywa maziwa, sio? Kwa hiyo kama ukikosa vitamin D, moja kwa moja daktari atakwambia ni mawili katika ni moja, ya ima wao hakunywaji maziwa au haupatagi nini? Haupatagi jua la kutosha. Kwa hiyo ndio hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia mabinti wa Adam kuwa katika siku zao ili wasafishe system ya tumboni mwao na wawe ni katika hali na katika njia ya kujua kwamba mtu huyu ana afya. Na ndio maana wakati mwanamama anapiga kelele anaenda kumwona daktari, jambo la kwanza daktari anamuulizaga, vipi siku zako ni za kawaida? Mwanamama akiumwa tumbo, sawa, ni mawili, ya ima ni mjamzito au ni mgonjwa. Kama si mjamzito, tumbo linamsumbua, swali daktari akuuliza, vipi siku zako za kawaida huwa zinaendelea kama kawaida yake? Hapa ndipo unampatia fikra na mawazo ya kuona hali yako ya kiafya. Ni na miezi miwili hauoni damu za hedhi, ina maana tayari ni tatizo, lazima tulitatue. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usijue hali ya kuwa unajua dawa, na hiyo ni hali Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka, na sisi wote lazima tuitetee na tushikamane nayo. Ndugu yetu Bwana Isa anaulizia swali lingine akasema, katika darasa lililopita tulizungumzia swali la Suratul Kahf. Tukasema kwamba katika mambo ambayo mtu afanye katika Suratul Kahf ni mambo mengi tu. Miongoni mwa hayo mambo kuna kusoma siku ya Ijumaa, kuna kusoma nini? Suratul Kahf. Ndugu yangu Bwana Isa, insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia tukifika katika mlango, na alhamdulillah swali lako nzuri, nakutana kabisa na mada tutakayoanza nayo wiki ijayo. Tutazungumzia mada ya sala, ndio itakuwa ni mlango wetu wa kwanza. Bismillah, tunaanza. Sawa, maana yangu wa tahara tumetoa njiani, alhamdulillah. Kwa hiyo swali la mtu kusoma Ijumaa katika siku ya Ijumaa Suratul Kahf, na inapendezwa kuisoma baada ya alfajiri, ikiwezekana kabla ya salatul Ijumaa. Suratul Kahf huwa umeshaimaliza. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maana ya hadithi Mtume alituambia unaposoma Suratul Kahf siku ya Ijumaa ni kwamba Allah anajalia siku yako hiyo kuwa nuru. Siku yako hiyo kwa nini? Kuwa nuru. Bimaana unaishi katika nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah usiasikii subhanallah. Na ndio maana tunasoma Rabbana atmim lana nurana, ee Mwenyezi Mungu tutimizie au tukamilishie nuru yetu. Nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa nayo ndugu yangu Muislam, maana umepata kheri zote za dunia. Ni kwamba kila unachokifanya ni nuru. Ukiona ni nuru, ukisema ni nuru, maanake ni raha na furaha katika maisha ya watu. Ndio maana pia katika njia nyingine faida kubwa ya mtu kusoma Suratul Kahf ni kwamba watakaosoma aya 10 za mwanzo katika Suratul Kahf, hadithi ya Bwana Mtume nasema ya kwamba watu hao hawatofitiniwa na Masihu Dajjali atakayejitokeza kabla ya kiyama. Atakuwa akiwatokea wanasoma aya 10 katika Suratul Kahf, Masihu Dajjali anakimbia. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamasisha na akabidhisha Waislamu kufanya nini? Kuhifadhi aya 10 za mwanzo wa Suratul Kahf. Billahi alayka, Mungu akulipe kila la kheri. Ukisoma Suratul Kahf kwa muda wa miaka 10 kila Ijumaa, yani ni mara ngapi hiyo? Hapo hata Suratul Kahf utahifadhi taka ustaki, na aya 10 zitakuwa ziko ndani tayari. Wewe umeshakuwa na kinga kubwa sana ya kujikingia nani? Masihu Dajjal, ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba atakuwa ni fitna kubwa sana, na ni kwa sababu tukipata nafasi tuzungumzia habari ya huyu mtu, atakuja kuleta fitna salamu watu, na watu watafitinika, isipokuwa waaminifu watakuwa na msimamo mkubwa sana, na wengi watakao kuwa na imani dhaifu dhaifu, lakini wakajaliwa kusoma aya 10 katika Suratul Kahf, watakuwa wamejaliwa kuepukana na fitna ya huyo mtu, kwa sababu watakuwa wanafanya mambo kuyaona utashinda kuelewa, na unaweza ukamwamini ya kwamba ni Mungu. Allah tuepushe na mtu kama huyu, amin ya rabbal alamin. Naam, Sheikh Omar,
Naam Sheikh Hussein. Shukran Sheikh kwa kujibu maswali hayo. Nafikiri upande wangu pale imekwisha.
barakallahu fik, barakallah.
Naam.
Naam, kwa kweli Sheikh Omar tunatoa shukrani sana, na tunategemea kwa sababu nilidhani darasa hili litakuwa fupi, lakini la kunistaajabisha sana ni kwa sababu tumezungumzia masuala ya hedhi na nifasi, lakini katika watu watano wa sita waliouliza wote ni wakina baba. Ni yale tunazungumzia, labda kina mama wanasikia aibu kuuliza.
Au labda wamefahamu, wameshafahamu.
Tulitangulia hadithi ya kwamba wameelewa
Labda wameelewa, alhamdulillah.
Allahu akbar. Allah walipe kila kheri wakina mama insha Allah, wazidishie elimu katika elimu ya dini. Naam, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Wa barakatuh.